Basi sawa, dili zimeendelea kuwa nyingi sana kwa ofisa habari na ofisa mawasiliano ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, na ndo penye bahati, ndivyo ambavyo yeye mwenyewe anasema kwamba Wekundu wa Msimbazi Simba wamempa bahati nyingi sana na amefanikiwa zaidi. Kumbuka kuna Kili Marathon inafuata siku za hivi karibuni, lakini pia wameunganishwa ama wadhamini wao wakubwa wamekuwa ni Tigo, kwa hiyo imeitwa Tigo Kili Marathon na hashtag inaitwa ujanja ni kufuta vilima. Kwa hiyo Manara amechaguliwa ama amepewa nafasi ya kuitangaza ama kutumia fursa hiyo pia kama balozi ama ambassador kwenye mbio hizo, ambako wamemtangaza rasmi kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii na tayari wamempa nafasi hiyo, na rasmi ni kwamba yeye mwenyewe pia ameweka kunako ukurasa wake wa Instagram. Nianze kwanza na upande wa Tigo wenyewe ambao wameweka picha ya Haji Sunday Manara, na picha ya kwanza amemweka akiwa ameshikilia bango lililoandikwa Tigo Half Marathon, twenzetu tukafute vilima. Lakini pia picha ya pili hivyo hivyo ameshika hilo bango, lakini wakaandika wakamnukuu Haji Manara alichokisema kuhusiana na ahadi yake baada ya kuweza kukabidhiwa jambo hili ambalo ameweza kupewa na Tigo, ama shavu hili ambalo amepewa na Tigo, na likiwa limeandikwa nami nitaungana nawe kufuta vilima vya Tigo Kili Half Marathon, twenzetu tukafute vilima, ujanja ni kufuta vilima. Picha iliyofuata mara baada ya hapo ni picha ambayo imemuonesha tena Haji Sunday Manara akiwa ameshikilia bango lililoandikwa Tigo Half Marathon likiwa na rangi ya tofauti, likiwa limeandikwa ujanja ni kufuta vilima. Haji Sunday Manara akinukuliwa tena akisema kuna ujanja mwingine zaidi ya huu, ujanja ni kufuta vilima vya Tigo Kili Half Marathon kilomita 21, ambayo rasmi Tigo ni kwamba kama amechukua jukumu sasa hili na kuweza kuwa wadhamini, na kupitia huko kama sehemu ya watu wake ambao watakuwa wanaitangaza hii. Haji Sunday Manara amepewa ili shavu la kuweza kufanya hivyo na ama kutangaza, ikiwa ni miongoni mwa watu pia ambao wamekuwa kila mashavu mengi sana. Juzi kati pia amekula shavu kuhusiana na upande wa La Liga, kwa upande wa Azam, ambako pia ni miongoni mwa watu ambao anaendelea kula mashavu makubwa zaidi kutokea Tanzania kwa sasa hivi. Sasa kupitia hiyo, kama Haji ambavyo amekuwa akifahamika, aliposti picha ya kwanza kabla jambo hili sisi wenyewe hatujafahamu kwamba limekuwaje. Akaweka picha ambayo amevaa suti moja mujarab sana, kaandika dili mpya imeshasetiwa, tembelea mitandao ya Tigo Tanzania, super brand hufanya kazi na big brand, akiwa ameweka picha hiyo. Lakini hiyo picha iliyofuata akaweka picha sasa ameshikilia bango la hiyo Tigo Kili Marathon, ujanja ni kufuta vilima, kaandika thanks Tigo Tanzania, akiwashukuru kwa dhamana hii ya kutangaza Tigo Half Marathon. Nitakuwepo, nitashiriki inshallah, mimi na Tigo Bambam. Tigo Kili Half Marathon, ujanja ni kufuta vilima. Dili lingine tena ambalo analila ama analibeba Manara kwa wakati huu ambao amekuwa kwenye, tunaweza kusema amekuwa kwenye piki nzuri sana kwa Tanzania, kwa wasemaji ambao wanafanya vizuri na ameendelea pia kwa kwenye uwezo mkubwa sana wa wasemaji wachache ambao wameendelea kuwa weledi, lakini pia wameendelea kuhamasisha timu hata mashabiki kuweza kwenda viwanjani, hasa kwenye ile michezo mikubwa ambayo inazikutanisha Simba labda Young Africans. Mara nyingi ameendelea kuwa chachu na sehemu kubwa sana ya watu ambao wameendelea kuwa na nguvu kubwa sana. Kwa hiyo hili ni shavu jingine tena ambalo analichukua kutoka Tigo. Tigo ikiwa ndo wadhamini wa Kili Marathon na ikiitwa Tigo Kili Marathon, kufuta vilima ndo kauli mbiu yao ambao ndo ujanja huo. Sasa kupitia hiyo ni kwamba wakaona ni vyema kufanya kazi na mtu ambaye ni mweledi, lakini pia atakuwa na nguvu ya kuweza kulipusha ama kulizungumzia kwa nguvu zaidi swala hili. Wakamchukua Haji Sunday Manara, ofisa habari pamoja na afisa mawasiliano ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na hili pia amelipokea na inaonekana pia amelifurahia na yuko tayari kuweza kufanya hivyo. Kili Marathon imekuwa ni moja kati ya marathon maarufu zaidi pia kwa upande wa Tanzania na inafanyika Kilimanjaro kwa mara kadhaa imefanyika na imeshirikisha ama inashirikisha watu wengi sana, na hii imewezekana kwa miaka kadhaa iliyopita, na hii imekuwa ya kitofauti tu kwa sababu ya kwamba msemaji ama mtu ambaye atakuwa anaitangaza kama ambassador ni Haji Sunday Manara. Unaona tofauti gani wa Kili Marathon ya sasa hivi na unaona Tigo ameweza kuichukua, lakini pia Wameweza kuwa wadhamini rasmi ama maalum, ambao hawa ndo wadhamini wakuu sasa wa hili shindano kwa msimu huu au kwa mwaka huu, na msemaji wako atakuwa ni Haji Sunday Manara. Maoni yako ni yapi kwenye hili? Unaweza ukaandika machache kati ya yale mengi ambayo unatamani kuweza kuiandika ili yaweze kueleweka, na usiandike nje ya hichi ambacho umekisikia kutoka hapa. Andika kile ambacho ama comment kwenye kile ambacho umekisikia kutoka hapa ambacho nimekuletea pia, na baada ya hapo pia utakuwa sehemu nzuri ya wale ambao wanapokea na kupata taarifa hizi mbalimbali za kimichezo Tanzania na nje ya Tanzania. Bana, hilo ndio shavu jingine la Haji Sunday Manara. Sasa baada ya hapo Manara ameweza kutoa dongo kwa upande wa Anton Nugaz, namzungumzia ofisa hamasishaji upande wa Young Africans, ambako amemwambia kwamba brand kubwa inafanya kazi na super brand. Kwa hiyo kwa sababu yeye ni brand kubwa na anafanya kazi na super brand, nazungumzia Tigo Tanzania. Maana yake ni ipi? Tafasiri yake ni ipi? Kwamba Anton Nugaz sio brand kubwa ama ni bahati tu ambazo zinaweza kumwangukia, kwa sababu juzi kati amekula shavu, na ikumbuka kwanza huyu ni ambassador kwa upande wa Asas, lakini pia ni amekuwa ni ambassador kwa upande wa La Liga na anatoa zawadi nyingi sana kwa kipindi hichi. Kuna maswali mengi amekuwa akiulizwa kuhusiana na soka, na ukijibu unapata jezi za timu ambazo ziko La Liga, nikizungumzia Real Madrid, Barcelona na clubs zingine mbalimbali, Atletico de Madrid na nyingine mbalimbali. Kwa hiyo nadhani yuko kwenye kipindi ambacho ni kizuri sana cha kufanya vizuri na kuendelea kuyapata mashavu. Pia nilikuwa nazungumza na Dingi, nazungumzia Godfather kuhusiana na hili, na pia akaweka bayana kwamba ni kipindi chake jamaa kuenjoy na kipindi chake cha kufanya haya mambo. Kwa hiyo ni kipindi pekee ambacho Manara pia anatakiwa kuendelea kuexpose na kuendelea kuongeza zaidi kasi kwenye hili na usemaji pia. Na hata ukiangalia akaunti yake ya Instagram ni miongoni mwa akaunti pia ambazo zimekuwa kwa haraka zaidi kupitia hichi ambacho anakifanya. Kwa hiyo nadhani platform nzuri na yuko sehemu sahihi nzuri na ambayo inaweza kumsogeza pale ambako yupo na hata pengine ambako anatamani kufika pia, kwa sababu ya hatua ambazo amekuwa akizipiga kadiri siku ambavyo zinakuwa zinasonga. Pia tumwambie kongole kwa hichi ambacho ameendelea kukipata, kwa sababu imekuwa ni kama shavu la tatu rasmi, nikizungumzia Asas, La Liga, lakini pia hii ya Tigo Tanzania kwenye Kili Marathon, Tigo Kili Marathon 2019, 2020, ambako ni msimu wa 2020 sasa hivi, ambako 2019 ilikuwa kavu kavu, yani ilikuwa Kili Marathon peke yake. Sasa hivi ni Tigo Kili Marathon, na hii imesimamiwa na Haji Sunday Manara sasa kupitia Tigo Tanzania, ambako wenyewe wameweka shavu na kuwa mabalozi ama kuwa sehemu ya wadhamini wa moja kwa moja wa shindano hili. Yapi ambayo ni mtazamo wako? Karibu yaandike. Mara baada ya hapo tutaweza tukaona namna gani pia kuweza kuliweka sawa kadiri ambavyo utaona yafaa zaidi.
Sisi hii mechi tunaichukulia kwamba ni mechi ya kawaida sana, kama vile ile iliyopita tu. Waliponyoka kidogo sana siku ile, kidogo mno. Mpira wakawa wanatafuta kwa tochi. Kwa sasa hivi tunapokwenda hivyo tunakwenda kumaliza shughuli msimu huu. Acha watambe waseme sisi hatuna maneno mengi, na tunaamini kwamba waamuzi wa safari hii watafanya ukaguzi mzuri mpaka kwenye bukta watakagua, ili watu wasiingie na zile booster zile, ili mambo yaende vizuri. Morrison yupo pale, Molinga atakuwepo, beki Lamine Moro atakuwepo. Kama hakuna figisu figisu zingine zozote zile, kikosi kitakuwa kimetimia kwa 100%.
Niwaambie washabiki wetu, nataka kufunga hiyo. Unajua hii? Hii. Sasa hivi wewe ukiulizwa mshabiki wa Simba fanya hivi. Funga mdomo wako, subiri tarehe 8, usiseme, funga mdomo wako. Funga. Na najua Azam TV mnafanya kazi nzuri, mnatangaza mpira, mnafanya promotion kwa ajili ya mechi hii kubwa. Lakini sisi Simba, mimi msemaji wa Simba nasema sisi tukutane tarehe 8. Hatusemi kitu safari. Yaani hamtanisikia nasema tarehe 8. Narudia tena tarehe 8.
Sisi hii mechi tunaichukulia kwamba ni mechi ya kawaida sana, kama vile ile iliyopita tu. Waliponyoka kidogo sana siku ile, kidogo mno. Mpira wakawa wanatafuta kwa tochi. Kwa sasa hivi tunapokwenda hivyo tunakwenda kumaliza shughuli msimu huu. Acha watambe waseme sisi hatuna maneno mengi, na tunaamini kwamba waamuzi wa safari hii watafanya ukaguzi mzuri mpaka kwenye bukta watakagua, ili watu wasiingie na zile booster zile, ili mambo yaende vizuri. Morrison yupo pale, Molinga atakuwepo, beki Lamine Moro atakuwepo, kama hakuna figisu figisu zingine zozote zile, kikosi kitakuwa kimetimia kwa 100%.
Niwaambie washabiki wetu, nataka kupunga hiyo. Unajua hii? Hii. Sasa hivi wewe ukiulizwa mshabiki wa Simba fanya hivi. Funga mdomo wako, subiri tarehe 8, usiseme, funga mdomo wako. Funga. Na najua Azam TV mnafanya kazi nzuri, mnatangaza mpira, mnafanya promotion kwa ajili ya mechi hii kubwa. Lakini sisi Simba, mimi msemaji wa Simba nasema sisi tukutane tarehe 8. Hatusemi kitu safari. Yaani mtanisikia nasema tarehe 8. Narudia tena tarehe 8.